Ya mitihani ya kitaifa, serikali sasa imewahakikishia wazazi na wanafunzi kuwa changamoto zilizoshuhudiwa siku ya kwanza ya mitihani hiyo sasa zimetatuliwa kikamilifu. Katibu mkuu wa elimu ya msingi Julius Bitok anasema mitihani ya KPSEA KJSEA inaendelea kwa utulivu kote nchini, ingawa wasiwasi bado upo miongoni mwa wadau wa elimu kuhusu kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za shule pamoja na kuongezeka kwa visa vya mimba za mapema miongoni mwa watahiniwa. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Andrine Kilemi ana uketo wa taarifa hii.
Siku ya pili ya mitihani ya kitaifa ya gredi ya 6 KPSEA na gredi ya 9 KJSEA imeshuhudia utulivu kote nchini licha ya changamoto zilizoshuhudiwa jana Jumatatu wakati mitihani hiyo iking'oa nanga. Akizungumza katika kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini wakati wa ufunguzi wa mitihani, katibu mkuu wa elimu ya msingi Julius Bitok amesema changamoto za kiufundi zilizoshuhudiwa siku ya kwanza, ikiwemo ukosefu wa baadhi ya vifaa vya mitihani, sasa zimetatuliwa kikamilifu.
For yesterday, we had a few hiccups here and there, but we were able to resolve them. Like for example, in some centers, there were one or two papers missing here and there, but KNEC moved quickly to ensure that every center had enough papers for the candidates.
Bitok ametoa wito kwa maafisa wa usalama kuendelea kuwa macho na kuimarisha doria katika vituo vya mitihani ili kulinda uadilifu wa mtihani huo.
And we have asked our stakeholders, our sub-county directors, our county directors, to ensure that they do their best to ensure that we deliver a credible exam.
Hata hivyo, mitihani ikiendelea, shule nyingi bado zinakabiliwa na changamoto ya ucheleweshaji wa mgao wa fedha za serikali, hali inayowalemea walimu wakuu kuendesha shughuli za kila siku. Wakati huo huo, katika eneo la Igembe, kaunti ya Meru, changamoto tofauti imeibuka. Eneo hilo limeorodheshwa kuwa miongoni mwa yale yenye visa vingi vya mimba za mapema, huku hospitali ya Nyambene Level 4 ikiwahudumia wasichana 17 wanaofanya mtihani wa gredi ya 6 wakiwa hospitalini baada ya kujifungua.
Kwa sasa wale ambao wanafanya KPSEA tuko na watoto 17 ambao ni wa grade 6 ambao wamelazwa wakiwa na watoto. So ni changamoto kubwa sana kwa jamii, na ni vizuri sisi wote tukae chini tuulizane maswali, nini nasababisha hii na ni namna gani tutaweza kudeal na hiyo janga.
Watahiniwa wa KJSEA watatahiniwa katika maeneo 12 ya masomo, huku wale wa KPSEA wakitahiniwa katika masomo 5. Andrine Kilemi, TV47.